Bwana asifiwe tena, mpendwa, asubuhi ya leo tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake ambazo neno la Mungu linasema ya kwamba ni mpya kila asubuhi. Yawezekana jana umefanya mambo yako na ukaona kuwa umefika mwisho, kila kitu kimekwisha nguvu, kila kitu kimefikia mahali ambapo hauwezi kukifanya tena kwa bidii, kwa nguvu, kwa uwezo ambao unaweza kukifanya. Lakini asubuhi ya leo, kwa sababu rehema za Bwana ni mpya, unaweza kuanza upya katika hali yako. Bwana anaweza kufanya njia mpya katika maisha yako. Bwana anaweza fungua mlango mpya kwa ajili yako siku hii ya leo, na kuna tumaini jipya kwa ajili yako tunapoanza siku hii ya leo. Ninakukaribisha kwa neno la Bwana asubuhi ya leo tunapomwalika askofu wetu Kasisi Edward Wekesa kusema pamoja nasi katika ibada ya asubuhi ya leo. Bwana anazungumza na wewe, fungua moyo wako, fungua roho yako, ukasikize kutoka kwa Bwana siku hii ya leo. Wakati huu nataka kumleta mtumishi wa Bwana akaweze kunena pamoja nasi. Kuwa tayari, chukua Biblia yako na jamii yako kwa pamoja, mkusanyike na tukalisikilize neno la Bwana siku hii ya leo.
Yes, good morning, everyone. We want to thank God once again for this morning that He has given us.
Tunataka kushukuru Bwana mara tena kwa asubuhi hii ambayo ametupa.
This is another day
Hii ni siku nyingine
that we may rejoice and be glad in Him.
ambayo tunaifurahia na kushangilia katika Bwana.
We welcome you into our Sunday service.
Tunawakaribisheni katika ibada yetu ya Jumapili.
We are coming to you live from Kenya Assemblies of God, Bungoma Town Church.
Tunawakujia moja kwa moja kutoka kwa kanisa la Assemblies of God, kanisa la mjini Bungoma,
And we believe that God is going to speak to our hearts,
na tunaamini ya kwamba Mungu anaenda kunena na mioyo yetu, kututia moyo na kutufanya tuwe imara tena.
to encourage our hearts, and to make us strong again. My name is Bishop Wekesa.
Jina lake ni Askofu Wekesa, na tunawakaribisheni muunganike pamoja nasi.
We welcome you to join us. Our reading this morning comes from the book of Matthew, chapter number 11.
Maandiko yetu ya leo yanatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 11.
We are reading verse number 25 to number 30.
Tunasoma mstari wa 25 hadi 30.
Matthew chapter number 11.
Mathayo sura ya 11
We are reading verse number 25 to 30.
tunasoma mstari wa sura ya 11 mstari wa 25 hadi 30.
This is a very familiar scripture, and the Bible says,
Ni maandiko ambayo tunayafahamu na yanasema hivi:
At that time, Jesus said, I praise you, Father, Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and the learned and revealed them to little children.
Wakati huo Yesu alisema, na kuhimidi Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha mambo haya wenye hekima na wenye elimu,
Yes, Father, for this is what you were pleased to do.
nawe umewafunulia watoto wako. Naam Baba, kwa kuwa hivyo ndivyo ilivyokupendeza.
All things have been committed to me by my Father. No one comes to the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and those to whom the Son chooses to reveal himself.
Nimekabidhiwa vitu vyote na Baba yangu. Hakuna mtu amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana anapenda kumfunulia.
Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls.
Jifungeni nira yangu mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
For my yoke is easy and my burden is light.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
once again we thank you for the reading of your word.
mara tena twakushukuru kwa usomaji wa neno lako.
By the entrance of your word, it brings light.
Kwa neno lako kuingia linaleta nuru.
Lord, may you light up our hearts once again this morning.
Bwana, ukaangazie mioyo yetu mara tena asubuhi hii.
May your word bring life
Neno lako likalete uzima
and revive our hearts again.
na likafufie mioyo yetu tena.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amina.
Amen. Friends, we want to use the portion of scripture we have read this morning
Marafiki, tunataka kutumia sehemu ya maandiko ambayo tumeyasoma asubuhi ya leo
to continue with our message, which we have called Jesus, our Burden Bearer.
kuendelea na ujumbe wetu ambao tumeuita Yesu mbebaji wetu wa mizigo.
In the verses we have read,
Katika mistari ambayo tumeisoma,
Jesus gives the message in the context of his encounter with John the Baptist.
Yesu anapeana ujumbe wake kulingana na vile ambavyo alikuwa amekutana na Yohana Mbatizaji.
As you know, John the Baptist was a forerunner of Christ.
Vile mnavyojua Yohana Mbatizaji alikuwa mtangulizi wa Yesu Kristo.
And when you read chapter 11 of Matthew from verse number 1 to number 6,
Na unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 6,
it gives you a background of what Jesus was going to say.
inakupa msingi wa yale mambo ambayo Yesu alikuwa anaenda kuyasema.
Jesus, the Bible says,
Biblia inasema
after Jesus had finished instructing his 12 disciples,
ya kwamba baada ya Yesu kumaliza kutoa maagizo kwa wanafunzi wake 12,
he went on from there to teach and preach in the towns of Galilee.
aliondoka hapo akaenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao.
When John, who was in prison, heard about the deeds of the Messiah,
Yohana aliposikia akiwa gerezani mambo ambayo Kristo alikuwa akiyafanya,
he sent his disciples
aliwatuma wanafunzi wake
to ask him, "Are you the one who is to come, or should we expect someone else?"
ili wakamuulize, wewe ndiwe yule aliyekuwa aje au tumngoje mwingine?
And in verse number 4, Jesus replied,
Katika mstari wa 4 Yesu akajibu,
"Go back and report to John what you hear and see.
rudini mkamwambie Yohana yale mnayosikia na kuyaona.
The blind receive their sight,
Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea,
the lame walk, those who have leprosy are cleansed,
wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa,
the deaf hear, the dead are raised, and the good news is proclaimed to the poor."
na maskini wanahubiriwa habari njema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the background.
Huu ndio msingi.
Jesus is setting a stage.
Yesu anaandaa jukwaa.
He knows that he is in the world that is overwhelmed with burdens.
Anajua ya kwamba ako katika ulimwengu ambao umejaa ama unashindwa na mizigo.
And actually, after this, when you read verse number 7 to 15,
Na unaposoma haya kutoka mstari wa 7 hadi 15,
after John the Baptist sending disciples to inquire whether Jesus was the Christ,
baada ya Yohana Mbatizaji kutuma wanafunzi wake kuulizia kama Yesu ndiye aliyekuwa Kristo,
and when disciples are going away to give back the report,
na wakati hao wanafunzi wanarejea kutoa habari zao,
Jesus begins To explain the role of John the Baptist in the fulfillment of the prophecies
Yesu anaanza kueleza jukumu la Yohana Mbatizaji katika kutimizwa kwa unabii
and in the ultimate founding of the kingdom message.
na hatimaye kupata ujumbe wa ufalme.
Jesus categorically indicated
Yesu anaeleza kinagaubaga,
that indeed among those born of women,
anaeleza ya kwamba katika wale ambao walizaliwa na wanawake
there has never risen anyone greater than John the Baptist.
hapajawahi kuwepo yeyote ambaye ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Yet, he who is least in the kingdom of heaven is greater than he.
Ile hali yule ambaye ni mdogo sana katika ufalme wa mbinguni ni mkubwa kumliko yule Yohana.
And actually, Jesus explains and tries to remind the people of the role and the place of John in the whole scenario.
Na kwa kweli Yesu anawakumbusha watu kuhusu jukumu la Yohana Mbatizaji katika jumuiya hiyo,
How they went out into the wilderness to listen to him.
jinsi ambavyo waliondoka na kwenda nyikani kumsikiza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And then when you read, you continue to read that message,
Unapoendelea kusoma ujumbe huo,
Jesus continues to point out.
Yesu anaendelea kuonyesha,
He knows that these communities have burdens,
anajua ya kwamba jumuiya hizi zimelemewa na mizigo,
and yet they are not willing to hand them over to Christ.
ili hali hawako tayari kuzipeana kwa Kristo.
And he says to the city dwellers,
Na anawaambia wakaaji wa mji huo
like Bethsaida,
kama vile Bethsaida, Kapernaumu,
Capernaum, and he's telling them, you have been hearing the message,
na anawaambia kwamba mmekuwa mkisikiza ujumbe,
but instead of drawing closer to me, you are moving away.
lakini badala ya kusonga karibu nami mnasonga mbali nami.
And for sure, he promises them
Na kwa kweli anawahakikishia ya kwamba wanaenda kushuka.
that they are going to go down. Why?
Kwa nini?
Because they did not recognize and understand the time of their visitation.
Kwa sababu hawakutambua na kuelewa nyakati za kutembelewa kwao.
And it is at this moment
Na ni wakati huu
that we come to the scripture that we have read,
ambapo tunafika kwa maandiko ambayo tumeyasoma leo,
where Jesus, after pleading with the cities of those that don't want to understand the time of God,
ambapo Yesu baada ya kuwasihi wale watu ambao hawataki kuelewa nyakati za kutembelewa za Mungu,
he turns to God
anaelekeza macho yake kwa Mungu
and he says, I praise you, Father,
na anasema ya kwamba nakuhimidi Baba,
Lord of heaven and earth,
Bwana wa mbingu na nchi,
because you have hidden these things from the wise.
kwa maana umewaficha mambo haya wenye hekima
You have hidden them from the learned,
na wenye elimu,
and you have revealed them to the little children.
nawe ukawafunulia watoto wadogo.
And he says, Father, this was your good pleasure.
Na anasema Baba, kwa kuwa hivi ndivyo ilivyokupendeza.
And when you read verse number 27,
Na unaposoma mstari wa 27
he says, all things have been committed to me by my Father.
anasema ya kwamba nimekabidhiwa vitu vyote na Baba yangu.
No one knows the Son except the Father.
Hakuna mtu amjuaye Mwana ila Baba,
And no one knows the Father except the Son,
wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana,
and those to whom the Son chooses to reveal him.
na yeyote ambaye Mwana anapenda kumfunulia.
And in verse number 28, he says, come to me,
Na katika mstari wa 28 anasema ya kwamba njooni kwangu
all you who are weary and burdened, and I will give you rest.
nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Take my yoke upon you
Jifungeni nira yangu Kwangu,
For I am gentle and humble in heart,
kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
and you will find rest for your souls.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
For my yoke is easy and my burden is light. Friends, you realize that this was a crucial moment in his ministry.
Marafiki, utatambua ya kwamba huu ulikuwa wakati wa muhimu sana katika huduma yake.
The rebellion against the king has already set in.
Kuasi kinyume na mfalme tayari kumeanza
And the stage is set
na jukwaa tayari limeandaliwa
for the rejection of the kingdom message.
kwa kukataliwa kwa ujumbe wa ufalme.
And it is at this moment that Jesus turns to his Father and gives thanks.
Na ni wakati huu ambapo Yesu anamgeukia Baba yake na kutoa shukurani.
And what an example that Jesus gives to us.
Na ni mfano wa aina gani ambao Yesu anatupatia,
That when we come to our difficult times,
ya kwamba tunapofika nyakati zetu za ugumu
that we can turn to God in praise, in thanksgiving.
tunaweza mgeukia Mungu kwa sifa na shukurani.
He knows that the curtains are coming down against his life.
Anajua ya kwamba pazia tayari linafungwa kinyume na wakati wake.
They had already come down on the life of John the Baptist.
Tayari zile pazia zimefungwa kwa maisha ya Yohana Mbatizaji,
But yet he turns to God and gives thanks and gives God thanks.
ili hali anamgeukia Mungu na kutoa shukurani.
Friends, I challenge us in our moment today.
Marafiki, na tutie changamoto wakati wetu leo.
Yes, we could be facing danger of difficult times, difficult moments.
Yawezekana tunakumbana na hatari za wakati mgumu,
But Jesus sets an example for us
lakini Yesu anatuwekea mfano
that we are to give God thanks.
ya kwamba tunapaswa kutoa shukrani kwa Mungu.
When you read these verses, Jesus points out
Unaposoma mstari huu, Yesu anatuonyesha
that he is in possession of all things
ya kwamba yeye ana umiliki wa vitu vyote
and that he challenges the community of God's people to come to him.
na anawatia changamoto jumuiya ya watu wa Mungu waje kwake,
And he's telling them to come and do three things.
na anawaambia waje wafanye mambo matatu,
And actually, he displays the truth.
na kwa kweli anadhihirisha ukweli,
He displays the sovereignty of God.
anaonyesha ukuu wa Mungu,
But also he displays the responsibility of every one of us.
lakini pia anadhihirisha ama kuonyesha wajibu wa kila mmoja wetu.
Every seeker has a responsibility.
Kila mtafutaji ana wajibu, na wajibu wetu ni upi?
And what is our responsibility? He says, come.
Anasema njoni, anasema chukua, na anasema ya kwamba jifunze.
He says, take. And he says, learn. That is our responsibility.
Huo ndio wajibu wetu.
We know that Jesus is our burden bearer.
Tunajua ya kwamba Yesu ni mbebaji wetu wa mizigo,
And he comes to make very critical invitation to us.
na anakuja kufanya mwaliko wa muhimu sana kwetu.
And what is the invitation?
Na mwaliko ni upi?
Number one, he says, come to me.
Ya kwanza anasema ya kwamba njooni kwangu,
Come to me, all you who are weary and burdened,
njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
and I will give you rest. In other words, when Jesus is saying, come,
Kwa maneno mengine, wakati Yesu anasema njooni, njooni kwangu,
come to me, he means let us trust him.
anasema ya kwamba anamaanisha watu tumtumainie.
Yes, the invitation is open
Ndiyo, mwaliko umefunguliwa wazi
to those who are exhausted,
kwa wale ambao wamelemewa mno,
to those who are burdened down.
kwa wale ambao wamelemewa na mizigo mizito, na anasema ya kwamba njooni kwangu.
And he's saying, come to me. The invitation is open.
Mwaliko uko wazi mno,
And this is a critical invitation.
na huu ni mwaliko wa maana sana.
I don't know the state of your heart this morning.
the state of your life.
Sijui hali ya maisha yako leo hii.
Are you feeling exhausted?
Je, unahisi kuwa umechoka?
Are you feeling burdened?
Je, unahisi kulemewa na mzigo?
And I believe this is how people are feeling in our time.
Na nahisi, naamini ya kwamba hivi ndivyo watu wanahisi katika nyakati zetu.
Exhausted and burdened.
Wamechoka na kulemewa mno.
But what is the message of Christ to us this morning?
Lakini ujumbe wa Kristo ni upi asubuhi ya leo?
Jesus is calling us to come and lay our burdens before him.
Yesu anatuita kuja na kuweka mizigo yetu mbele zake.
Jesus is calling us to put down our burdens,
Yesu anatuita kuweka chini mizigo yetu,
to put down our state of being exhausted.
kuweka chini hali yetu ya kuchoka yetu kwake.
Number two, he says, he's making a critical invitation.
Jambo la pili anasema, anafanya mwaliko wa muhimu sana.
And he says, take my yoke upon you.
Anasema, jifungeni nira yangu,
Take my yoke.
jifungeni nira yangu.
Put down your burden
Weka chini mizigo yenu
and take my yoke.
na mujifunge nira yangu.
And we see that in verse number 29.
Tunaipata katika mstari wa 29.
When the Bible is talking of take my yoke,
Wakati Biblia inazungumzia kuhusu kuchukua nira yake,
actually it is pointing us to a deeper experience with God.
kwa kweli inatuonyesha hali ya kukutana na Mungu kindani.
When we come to Christ by faith,
Wakati ambapo tunakuja kwa Kristo kwa imani,
when we have a deep relationship, a deep experience with Him,
wakati ambapo tunakuja katika uhusiano wa ndani na yeye, yeye atatupa pumziko.
He will give us rest. When we take His yoke and
Wakati tunachukua nira yake
learn, we find rest.
na tujifunze, tunapata pumziko.
That deeper rest of surrender and obedience.
Ile pumziko ya ndani ya kujisalimisha pamoja na kutii.
Peace with God
Amani na Mungu
and the peace of God.
na amani ya Mungu.
Friends, to take a yoke in that day it meant to become a disciple of Christ.
Marafiki, kuchukua nira katika siku hizo ilimaanisha kufanyika mwanafunzi wa Kristo.
When we submit to Christ,
Wakati ambapo tunajisalimisha kwa Kristo, tunajifunganisha nira na yeye.
we are yoked to Him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible tells us His yoke is easy.
Na Biblia yatuambia ya kwamba nira yake ni nyepesi.
In other words, His yoke will fit our life well.
Kwa maneno mengine, nira yake itatoshanisha maisha yetu vyema.
He has a yoke that is tailor-made for us.
Ana nira ambayo imefanywa kwa ajili yetu,
It is tailor-made for our lives and our needs.
imetengenezwa kwa ajili ya maisha yetu na mahitaji yetu.
So put down your yoke that is heavy, that is beyond you.
Kwa hivyo weka chini nira yako ambayo ni mzito, ambayo inakushinda wewe,
It is not tailor-made for you.
haijafanywa kwa ajili yako, iweke chini,
Put it down, but take up this yoke
lakini ichukue nira hii
that is tailor-made for you, tailor-made for your life, tailor-made for your needs.
ambayo imetengenezwa kwa ajili yako, ambayo imetengenezwa kwa ajili ya maisha yako, imetengenezwa kwa ajili ya mahitaji yako.
Take that yoke, says the word of God.
Ichukue ile nira, linasema neno la Bwana.
Friends, to the close, he says, learn from me.
Marafiki, tunapofika mwisho, anasema jifunze kutoka kwangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In my Bible,
Katika tafsiri ya Biblia
I have underlined those three words in verse 28 and verse number 21.
nimeweka mstari chini ya maneno hayo katika mstari wa 28.
I have underlined the key word, come.
Nimeweka mstari chini ya maneno hayo, njooni.
That is in verse 28.
Hiyo ni katika mstari wa 28.
And in verse 29, there is a word, take.
Na katika mstari wa 29 kuna neno chukua au jifungeni.
And finally, there is the word,
Na hatimaye kuna neno mjifunze.
So Jesus says, come, learn from me.
Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba njooni mjifunze kutoka kwangu.
Friends, in the invitation of Christ,
Marafiki, katika mwaliko wa Kristo
he calls us to yield to him.
anatuita tukubali mwito wake.
He said, come, take. It is a call of yielding ourselves to Christ,
Ni mwito wa sisi kujitolea na kujisalimisha kwa Kristo,
surrendering to him.
tukijisalimisha kwake.
But in this third level,
Lakini katika kiwango hiki cha tatu
he's calling us into a process of learning from him.
anatuita katika hali ya kujifunza kutoka kwake.
The more we learn from him,
Jinsi tunavyojifunza kutoka kwake,
the more we learn more about him,
ndivyo jinsi tunavyojifunza kumhusu yeye,
the more we will find the deeper peace
ndivyo tutakavyopata amani ya ndani
in whatsoever situation we find ourselves in.
katika hali yoyote ile ambayo tunajipata ndani mwake.
The more we learn from Christ,
Jinsi tunavyojifunza kutoka kwa Kristo
the more we gain peace from within.
ndivyo tunavyopata amani nyingi kutoka ndani.
Why?
Kwa nini?
Because we trust him more.
Kwa sababu tunamtumainia sana.
So God, through Christ, is calling us to himself
Na kwa hivyo Mungu kupitia kwa Kristo anatuita twende kwake
so that we may go through this process of knowing him,
ili tukaweze kupitia hii hali ya kujifunza na kumjua yeye, kujifunza kutoka kwake, kujifunza yeye.
learning from him, learning him. And the more we learn, the more we connect with him, the more we are close to his heart,
Na vile tunavyojifunza zaidi ndivyo tunavyojiunganisha naye, ndivyo tunavyokuwa karibu na moyo wake,
the more we get the peace from within.
ndivyo tunavyopata amani nyingi kutoka kwake.
Life is simplified
Maisha yanafanywa rahisi
and unified around the person of Christ.
na kuunganishwa na mtu wa Kristo
It is simplified. It's made easy.
inafanywa rahisi
The more we learn about Christ.
bila ambavyo tunajifunza zaidi kutoka kwa Kristo.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
why should we learn from him?
kwa nini tujifunze kutoka kwake?
When you read those verses,
Unaposoma mistari hiyo, Bwana asifiwe.
praise the Lord. In verse number 29, he says, take my yoke upon you and learn from me,
Katika mstari wa 29, jifungeni nira yangu mjifunze kutoka kwangu,
for I am gentle and humble.
maana mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Why should we learn from Christ?
Kwa nini tujifunze kutoka kwa Kristo?
Because he's gentle.
Kwa sababu yeye ni mpole, kwa sababu yeye ni mnyenyekevu.
Because he is humble. He is humble in heart.
Yeye ni mnyenyekevu katika moyo wake.
And he says, the more we do that,
Na anasema ya kwamba vile tunavyofanya zaidi ya hayo,
you will find rest for your souls.
tutapata raha nafsini mwetu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Why should we learn from him?
Kwa nini tujifunze kutoka kwake?
Why should we go on this life journey with him?
Kwa nini tuendelee na maisha haya katika safari na yeye?
Why do we involve ourselves into this process?
Kwa nini tunajihusisha katika mambo haya?
Because he is gentle.
Kwa sababu yeye ni mnyenyekevu, yeye ni mpole, yeye ni mnyenyekevu.
He's gentle. He's humble. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is humble.
Yeye ni mnyenyekevu.
The Bible says he's humble in heart.
Biblia inasema ya kwamba ni mnyenyekevu wa moyo,
And the more we walk in step with him,
na vile tunavyotembea hatua kwa hatua na yeye,
we will find rest in him.
tutapata pumziko ndani mwake,
We will find rest for our soul.
tutapata pumziko katika nafsi zetu.
And in verse number 30, the Bible says,
Na katika mstari wa 30 Biblia inasema,
for my yoke is easy and my burden is light.
kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
So let's put down our burden.
Tuweke chini mizigo yetu, tuweke juu yake Yesu,
Let's put it on him. And let's pick the burden of Christ.
Na tuchukue mzigo wa Kristo, tuweke chini nira zetu,
Let's put down our yoke. Let us put on the yoke of Christ.
tujifunge nira ya Kristo,
For the yoke of Christ is easy
maana nira ya Kristo ni laini
and his burden is light.
na mzigo wake ni mwepesi.
Friends, we are calling us this morning.
Marafiki, tunatuita asubuhi ya leo.
I may not understand what you are going through.
Yawezekana nisielewe kile unachokipitia.
I don't understand the kind of burden you are carrying on your shoulders.
Yawezekana nisielewe aina ya mizigo ambayo umeibeba maishani mwako.
The fears, the troubles in your life.
Zile hofu na taabu katika maisha yako.
But God is calling us.
Lakini Mungu anatuita.
The humble Christ.
Yule Kristo mnyenyekevu,
The gentle Christ.
yule Kristo mwenye mpole,
Behold, he's coming by our side.
tazama anakuja upande wetu,
He is on our side.
yupo upande wetu,
And he says, put your burden down.
na anasema weka mizigo yako chini, iweke juu yangu.
Put it on me. I want to put a light burden on you.
Nataka kuweka mzigo mwepesi juu yako.
Put down your yoke.
Weka chini nira yako.
That is that that is giving you a sleepless night.
Ile nira ambayo inakupa usiku ambao hauna usingizi,
That which is destroying your peace.
ile ambayo inaharibu amani yako,
That yoke, put it down.
ile nira iweke chini.
I am your burden bearer.
Mimi ni mbebaji wa mizigo yako, niko hapa pamoja nawe, nimekuja kuushika mkono wako,
I am here with you. I have come to hold your hand. I have come to give you an experience.
nimekuja nikupatie hali mpya.
Jesus is calling us this morning.
Yesu anatuita asubuhi ya leo
Let's humble ourselves.
tujinyenyekeshe.
He says, come to me,
Anasema njooni kwangu
all you who are weary and burdened,
ninyi nyote ambao mnataabika na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha.
and I will give you rest. That is the rest that God is giving us.
Hiyo ndiyo pumziko ambayo Mungu anatupa.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu
we want to thank you for this morning.
tunakushukuru kwa asubuhi ya leo.
We thank you because, God, you care about us.
Tunakushukuru maana wewe Mungu unatujali.
We thank you because you know us.
Tunakushukuru maana unatujua.
You know our state.
Unajua hali zetu.
You know that we are burdened.
Unajua ya kwamba sisi tumelemewa na mizigo, tumechoka,
We are weary. We are under a heavy yoke of life.
tuko chini ya nira mzito ya maisha.
But in the name of our God,
Lakini katika jina la Bwana Mungu wetu tunakushukuru ya kwamba unatuita
we thank you that you are calling us that we may put down our burden,
ili tukaweke chini mizigo yetu,
that we may take off that yoke,
ya kwamba tukaondoe ile nira,
that God, we may find rest in you.
ya kwamba tukapate pumziko ndani mwako.
And this morning, we know, God, you are making this special invitation to every one of us.
Na asubuhi ya leo tunajua Mungu unafanya mwaliko huu kwa kila mmoja wetu.
And now, as your servant, I pray, oh God, as many as are putting off their burdens,
Na sasa kama mtumishi wako ninaomba ee Mungu, jinsi wengi wanavyoondoa na kuweka chini mizigo yao,
as many as are putting away their yoke,
jinsi wengi wanavyoondoa nira zao,
as many as are listening to this word,
jinsi wengi wanavyolisikiliza neno hili, ee Mungu, njoo upande wao
oh God, come by their side and help take their burdens away.
na usaidie kuchukua mizigo yao na kuwaondolea.
Open up their space, oh God.
Fungua nafasi zao, ee Mungu,
Let them experience a new relief.
wacha wapate pumziko mpya.
I pray for every parent,
Naomba kwa ajili ya kila mzazi
those that are weary because of the school fees issues of their children.
ambao wamechoka kwa sababu ya masuala ya karo za watoto wao.
God, I pray for them in your own way.
Bwana, ninawaombea kwa njia yako mwenyewe,
May you come through for
Wale ambao wana watoto ambao wamejiingiza katika masuala yanayoleta utata.
Father,
Bwana, ninaomba, ninaombea wamama, ninawaombea wababa,
I pray for the mothers. I pray for the fathers. Those that are faced with children, with the challenges of children,
wale ambao wana changamoto za watoto wao, za binti na wana zao.
and sons and daughters. Father, I pray for them.
Bwana, ninawaombea
May you offload that burden from their shoulders.
ukawaondolee ule mzigo kutoka kwa mabega zao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Those that are burdened with the need of employment,
Wale ambao wana mizigo za masuala ya ajira,
burdened with the challenge of businesses,
wale ambao wana changamoto za biashara, ee Mungu, njoo upande wao,
oh God, come by their side. Relieve them of that burden.
wape pumziko kutoka kwa mizigo hiyo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You have said, come to me, all you that are burdened, that are weary, give you rest.
Umesema njooni kwangu ninyi nyote ambao mmechoka na kulemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko.
May you give them rest.
Bwana, uwape pumziko, patia watu wako pumziko.
Give your people rest. We are praying for the church in this western region.
Tunaombea kanisa katika maeneo ya magharibi.
Lord, you know the burden, you know the weariness
Bwana, unajua mizigo na hata uchovu ambao kanisa linapitia,
that the church is going through. But we are praying in the name of our God.
lakini tunaomba katika jina la Bwana Mungu wetu,
May you release the church from this burden.
achilia kanisa kutoka kwa mizigo hii.
Oh God, we pray.
Ee Mungu, tunaomba achilia kanisa
Release the church, that there may be singing again in the church,
ili wakarejea tena makanisani,
that we may hear the voices of praise again.
ili tukasikie sauti za kuimba na sifa kanisa.
Oh God, we are praying.
Ee Mungu, tunaomba achilia kanisa lako katika jina la Yesu Kristo.
Release the church in the name of our God. Release the praises again.
Achilia sifa tena, achilia kuimba tena katika mwili wa Kristo, katika jina la Yesu.
Release the singing again in the body of Christ. In the name of Jesus. We are praying for Kenya.
Tunaombea Kenya, tunaombea nchi hii.
We are praying for this nation. We know we are burdened with many burdens, O Lord, as a nation.
Tunajua tuna mizigo mingi kama taifa, lakini wewe watuita kuweka chini mizigo hiyo.
But you are calling us to put down those burdens. We are praying for this nation.
Tunaombea taifa hili.
God, may you give us peace.
Mungu Bwana, ukatupe amani.
We are praying for Africa.
Tunaombea Afrika,
We are praying for every nation of this continent.
tunaombea kila taifa katika bara hili.
Father, those that are under the burden of different things,
Bwana, yale ambayo mataifa ambayo yana mizigo ya aina tofauti tofauti,
political burdens,
mizigo ya kisiasa,
burdens of unrest,
mizigo za kutokuwa na hali ya utulivu,
the burdens of the coronavirus.
mizigo ya janga la korona.
We are praying for this continent.
Tunaombea bara hili, ee Mungu,
We plead the blood of Jesus
tunaomba damu ya Yesu Kristo juu ya Afrika
over Africa and over the world, oh God.
na juu ya ulimwengu wako, ee Mungu.
May you heal your world.
Bwana, ukaponya ulimwengu wako.
May you heal Africa.
Bwana, ukaponya Afrika.
May you heal this country.
Bwana, ukaponya taifa hili katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We are praying for our schools, oh God.
Tunaombea shule zetu, ee Mungu.
We are praying for institutions of higher learning.
Tunaombea vyuo vyetu vya masomo ya juu.
And Lord, especially as our children go back to school,
Na Bwana, hasa watoto wetu wanaporejea shuleni, tunawaombea.
we are praying for them. We are praying for the peace of God.
Tunaomba amani ya Mungu.
We are praying for the presence of God to go with them.
Tunaomba uwepo wa Mungu uambatane nao.
And we speak peace to every school, to every institution.
Na tunanena amani kwa kila shule na chuo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We thank you, God.
Tunakushukuru Mungu, wewe ni mbebaji wetu wa mizigo.
You are our burden bearer. May you lift our burdens from our shoulders.
Bwana, ukainue mizigo zetu kutoka kwa mabega zetu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray.
Amina, amina.
Amen. And may God bless you.
Na Mungu awabariki.
We are coming back. We are coming to you live from Kenya Assemblies of God.
Tumewakujia moja kwa moja kutoka kwa kanisa la Kenya Assemblies of God, na tunawashukuru kwa kuunganika nasi katika ibada yetu.
And we thank you for joining us in our service. Welcome you once again next Sunday.
Tunawakaribisha mara